Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu mzima, mimi ni baba wa watoto wengi, na naamini Mungu atatutendea mema asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuponda muda, tutaomba kwa msomaji tatusomea Luka 8 utaanza pa 40. 40 mpaka 56. Ni kirefu kidogo sababu katikati yetu tuna watu ni waamini wapya. Tukisoma vipindi vipande vipande hawataelewa historia. Tusome yote.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Karibu na Mungu akubariki.
Tunasoma katika kitabu ya Luka sura yake ya 8 mstari 40 hadi 56. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribia kwa furaha,
Ndiyo, aliporudi mkutano ukamkaribia kwa furaha,
maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye mtu mkuu wa sinagogi, akakaa miguuni pa Yesu,
Mtu mkuu wa sinagogi akakaa miguuni kwa Yesu akamsihi
akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12.
aingie nyumbani kwake, Asante.
Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimu mali yake yote kwa kupata kwa waganga, asipate kuponya kwa mtu yeyote, alimwendea nyuma yake, akaugusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakauka. Yesu akasema, ni nani anayenigusa? Basi watu wote walipokataa, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano haya yanakuzunguka na yanakusonga. Yesu akasema, mtu ananigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kujificha, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa hiyo siku. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumba kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yangu amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro, Yohana na Yakobo na baba na mama wa mtoto. Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Akasema, usilie, hajakufa huyu, bali amelala tu usingizi. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akashika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejezea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasiambie mtu lililotukia. Amen.
Amen. Soma na andiko la pili, tunaweza kuketi. Habakuki 2:1.
Tunasoma katika kitabu ya Habakuki sura yake ya 2 mstari wa kwanza. Inasomeka hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, niangalie ili atakayoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kwa wema wake kunijalia neema kuwa mzima na kukujalia we neema kuwa mzima, kwa sababu hizi siku tunaishi ni siku za mubaya sana. Hata kama tunasikia mashuhuda, nasi peke yetu tunajua kama tunapita vipindi vya mubaya sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Sitakosa kumshukuru mchungaji kunipatia na zamu hii na kunipatia confiance ya kunipanga siku ya leo. Nasema asante sana, Mungu wake aendelee kumbariki. Sitakosa kushukuru pia wazee wanaotumika pamoja na mchungaji kwa kutupatia confiance ya hawakumwambie kama ule asihubiri, lakini wakaacha niendelee kuhubiri, yani Bwana nitumainia. Jina la Bwana libarikiwe. Asante nawe ninakushukuru uliacha nyumba yako nafika mahali hapa ili kwa kusikia neno la Bwana. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Jana njo nilikuwa nikiongea na ndugu moja na kwa kusepak, ananiambia ibada yabo ni shaka 11h30. Sasa sie 12h njo tunaanza mahubiri. Bon, unaona hivi ya umu abiko vya kukadirisha masaa. Sababu wakati mimi nilikuwa pale nilikuwa naangalia mkutano. Kuna watu wanabarikiwa kila mtu vivyake. Si vile? Antuka kila mtu kuvyake. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni wa utofauti. Nilikuwa pembeni ya Papa Zashe, depuis niko pale Papa Zashe anabarikiwa kivyake. Anajazwa, anatranspire kivyake. Donc manake anabeneficie ibada hii au maximum. Bwana Yesu asifiwe. Ewa, na namfurahia bon, nisameni niseme. Namfurahia kwa sababu weko wachache watu wengine muibada, akonsakre ibada yote, atafute baraka mukila kipindi. Habakuwake baengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani na ninataka sana, s'il vous plaît, kama ibada inaanja, kila kipindi kiko na baraka yake. Na hakikisha kila kipindi ubarikiwe. Usikuwe kama mtu anakugusa kwa mwambie unyache, niko mu presence ya Mungu. Kwa sababu mtu ajue saa Mungu atamtembelea na Mungu atamtendea nini. Unajua tuko hapa tuko na maprobleme za mingi sana. Kama Mungu akusaidie, nani atakusaidia? Tena buzuri ya Mungu anaenda kukutia fasi yenyewe uende kuishi na hauna matumaini mengine. Baba yako alishakufa, mama yako alishakufa, yomba na washangazi na wao hamuelewa nake, unajikuta tu kuwe peke. Sasa kama unakuwa muibada mwenye mko baraka za kiroho za Mungu za kukusaidia, Mungu akusaidie. Sasa ulikuwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kusi katika jina la Yesu uprofite au maximum ibada yote. Kama unasikia kusimama kuimba, imba. Hawatakutia mipaka kwa sababu kanisa ya Kipentekoste vyote vinaruhusiwa, kia mubaya tu ni dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kila itwayo leo mimi nakuwa namshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa letu. Nilipofika kanisani hapa, tungali kule chini, na sasa tunafika jinsi mimi nakuona na jinsi tunaona kanisa, ninakaa mimi nakumbuka kila kipindi kenye na kila kitu Mungu alikuwa anasema. Wakati Mungu akaanza kusemaka neno kusema ongezeko la waimbaji. Bon, tuko nasikia anasema ongezeko la waimbaji. Bon, unajua hawakuwa hata wengi. Sasa leo naanza kujiuliza kama utaingia mkora utaimba mfasi gani? Kwa sababu alisema ongezeko, anatimiza. Na njoo Mungu ule. Wakati Mungu akaanza kusema neno ongezeko la ndoa, ajiuliza Mungu wangu. Juku wakati ngine unaangalia eske mandoa zinaweza kutokea. Mimi munea unaona Mungu anafungula mandoa, watu wanaanza kuoa, unajiuliza na ule angeliolewaka na angeoaka. Na mpaka anaenda kusherehekea mandoa zenyewe, hamungelifikiria kama zinaweza kuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kama namwambia Mungu merci kwa sababu kila kitu nakisema utatimiza. Alisema atajenga kanisa, ongezeko la washirika. Ile ongezeko la washirika. Amujue gizi tulikuwaka kule. Muli mumanjanja muli. Oh. Na kila jeudi ni maveye na badumbisti ndio wanakuwa wengi. Me lakini aliposema kila kitu aliendelea kukitimiza. Na Mungu alisema atakuleta hapa. Si hatukuwa tunakujua. Na mara tulikuwa tunajiuliza unafanana aye.
Lakini utimilifu ya unabii tunakuona na tunamshukuru Mungu. Na acha nikuambie tunakupenda kwa sababu mwenyewe alikuleta hapa kwanza ndio alikupenda wa kwanza. Kwa jumi isingeliweza kukuleta hapa, sina uwezo wala mamlaka ya kuleta hapa, lakini mwenyewe alikujua akakuleta hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ongezeko la watumishi. Hawa watumishi watatokea Mugoma humu kupata watumishi ya Mungu. C'est pas facile. Kwanza ukwenda leo ni watu wanakuya wanaenda, wanakuya wanaenda, wanakuya wanaenda. Upate watumishi ya Mungu wakufanya kazi ya Mungu, wanaikala na wanaitika kusema tunamtumikia Mungu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila neno Mungu alikuwa analitamka, Mungu akalitimiza. Siku moja mimi nakumbuka tuko pale chini, nikahubiri nikasema hapa kwetu kutakuwa sasa vile na yoti. Yaani upako itakuwa mukanisa, itaanza kubeba watu nje na waleta inawaingiza mukanisa. Na nashuhudia kuwa kama Papa Zachary fikaka hapa, ni ile upako ya kina Yoti ndio ilimletaka hapa. Kwa sababu alishuhudia anasema nilikuwa napita nikasikia nguvu moja inaniambia niingie pale. Nilipotii Mungu nikafika, sasa nilitia mkulu hapa sikuondoka. Jamani, makanisa ziko za mingi. Na zingine ziko na misaada. Na zingine ziko na badonateur. Na zingine za muyomba yako, za shangazi yangu na za tate yangu, nikienda kwa batanipokea sasa vile ndugu. Lakini unakatala kwenda kule, unafika hapa kwa sababu unajua hapa peko Mungu mzima. Jamani, peko Mungu mzima. Mungu, kama unaona watu wanashuhudia, visikutishe, vyako viko na kui. Na temi yangu ya asubuhi ya leo inasema usiogope, Mungu anakujua hata kama wewe peke huzijui. Usiogope, Mungu anakujua hata kama wewe peke hujijui. Unajua Yesu alikuwa mtu wa mafulu, akihubiri mikutano. Maanake Yesu angelikuwa leo, sijui kama makanisa ingeanza kufungula, kwa sababu alipata hata vita ya masinagogi ya ile wakati, kwa sababu yeye peke akifika tu fasi watu walikuwa wanamfuata, maanake watu wengi sana. Kwenye alipita watu walimfuata, na kwenye alikuwa naenda watu walikuwa walishamtangulia. Biblia inasema Yesu akaenda, watu full ilikuwa deja mtangulia. S'il vous plaît, kulikuwa papa mmoja. Unajua wokovu ya baba, un papa mwenye anaikala mukanisa. Bwana, tushukuru Mungu. Uone papa Abel anaikala mukanisa, kufanana na miaka yake anaikala mukanisa. Hapa peko Mungu. Wokovu ya papa. Juu papa ya aendake na vifukutu. Hapana. Tena ni papa gani? Mkubwa wa sinagogi. Yaani kwa kile kipindi alikuwa revera wala mkubwa mwenye anajua maandiko na maneno ya Mungu na anayua kufundisha mzuri sana. Kwa sababu kufanana na Wayahudi, uwe mkuu wa masinagogi maana yake uko mwalimu mkubwa na watu wanakuheshimia. Imagine toi, mtu saa ule papa tena mkubwa wa sinagogi anakuja kwa Yesu. Kuko namna ya kuja kwa Yesu, unakuja tu Yesu hivi na hivi, wala unakuwa kuongea, wala unafika mwile system ya Nikodemu ya usiku. Anakuya kisha anaanguka kwa mikulu ya Yesu. Papa mwenye kujiheshimia, mwenye kusoma Torati yote, maandiko kukichwa kuinayala, kwa sababu vitu vingine haiko maandiko, ni Roho Mtakatifu ndio anavifanyaka. Na kuambia ule baba akafika kwa mikulu ya Yesu, hakuongea naye saa vile rafiki, kwa sababu kuongea na mtu kama vile rafiki kwa sababu unamjua wala una problem, lakini yeye alikuwa na problem. Yeye anasema akaanguka.
Wayahudi hakuna mtu alikuwa anaangukia mwingine kumigulu, kwa sababu wote walikuwa naabudu tu Yehova wa milele Mungu. Lakini ule baba akaanguka kumigulu ya Yesu, na Yesu pale pale aona huyu papa namfahamu, najua jinsi alivyo, renome yake Yairo namjua bie. Kisha anafika kwangu aongee na mimi kawaida, anaanguka kwa miguu yangu, peko problem. Kwa sababu jinsi unaenda kumkaribia mtu inakuwaka jinsi buzito wa problemi yako buko. Ndio maana ujue jinsi ya kuongeaka na watu. Abaongeake na bantu ovyo ovyo, basemake na mtu ovyo ovyo. Hata majirani hata bana basemake na mtu ovyo ovyo, kwa sababu jinsi utaongea nayo unaweza kupata majibu ya vile vyenye unatafuta. Wakati ingine bukosa adabu bunakatika tu mkichwa, bunakimbia. Kwa sababu hapa nikitia bukosa adabu mimi natoka zero. Ni kujinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Yairo akafika pale anaanguka kwa miguu ya Yesu. Tena alisha kuchoka na probleme zinamupanda mkichwa. Na ni probleme gani? Huyu baba eko na mtoto wake mgonjwa tabani. Kuko magonjwa na magonjwa. Unasemaka nagonjwa ni kichwa. Unasikia mtu pumo ilikuwa na mai. Pumo mai. Kama unatembea na haifua ikala hata 4 5 fois mu barabara. Ile njo magonjwa. Haiko diare wala kidonda tumbo, ah. Ni magonjwa yenyewe mpaka unaangalia mtu anafanana tu namna mwevi ya magonjwa. Jamani kubwa tu unamwona hivi, unaona ah. Na mama moya isemaka mungelijuaka jinsi niifikaka hapa, singeliweza kutembea. Nilikuwa nasikia mwili yote, nilikuwa nasikia. Kwa sababu alikuwa na problem, ilimubidi abipande vishuke, atafute tu gisi wanaweza kusaidiwa. Mtoto tabani. Na inawezekana mtoto alikuwa mgonjwa, bakapima pima kutunza tunza mtoto wapi. Sasa mtoto akaingia mwile kipindi wanasema na kuwa gravement malade. Asema Mungu tu pale sasa njoo unaona kama mtu bukalamusi bunaisha, buyuwai bunaisha, matusi inaisha, buyana bunaisha, kutitiatia yulu kunaisha. Mtu anashuka na regea na kuwa samai. Kwa sababu gani? Angelipa kama pate pale pale solution, mtoto anakata roho. Oru chini ya jua mtu akikata roho si inaisha. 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 Huko pale ni kwa sababu kuna pumuzi. Pumuzi kikutoka hapo. Bwana hata kama unajitinti unajitiaka muro unasema mie njoo. Pumuzi kitoka binaisha. Nasi wenyewe tunakuwaka kukuona. Bon, hakuna tena maombi ya kukufufula, ni maombi gani? Ni ya kuzika tu. Bayama bayama binafika tu. Bayama bayama mwikale kimya. Tuombe Mungu, hakuna mwenye kona nyimbo za wokovu. Bakulala pa usiku ba nini? Kwa sababu inafanya nini? Unakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema pale pale kuna mwambia Yesu, kuna mwambia ile maneno. Yesu effectivement kwa sababu alikuwa na kiro na connexion ya Yesu, kaona huyu papa iko na, kamwambia papa, tunaenda. Ninaenda sasa kufanya nini? Kuombea mtoto wako. Na ule papa matumaini ndani yake anasema, deja hapa nisha kupata favor ya maombi, maana yake binti yangu wa miaka 12. Unajua kama kabinti kanakuwa na miaka 12 njoo kanaanza kuonekana kabuyana moya hivi. Kanaanza kuonekana hapa niko mzazi. Nakuambia. Aye sasa anasema tunaenda sasa kunyumba hapa, maombi itakuwa ni ya kuombea mtoto wangu. Sasa kukakuwa kutokea mama moya, wa mama wa mama.
Mama moya anakuwa kuchomoka pale, akacréer retard jo bafike kwake. Na ule mama naye nilishateseka. Jamani, kama unateseka usifikiri kwamba wewe unateseka. Uko mateso hapa chini ya jua. Unauza mgonjwa kwa wengine bulikucha kwa neema ya Mungu. Ni bulikucha kwa neema ya Mungu. Lakini kama mnakusha, tunakuwa kumtukuza Mungu kwa sababu yeye ndio atatupatia nguvu ya kufanya nini? Ya kuendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mama naye kumbe naye alishateseka, naye tena miaka 12. Na magonjwa gani sasa? Magonjwa ya haya. Sasa huyu mama naye Biblia inasema hivi, alikuwa na mali. Unaona kama mtu yuko na mali anagonjwa, anajipika kwa kifua. Naweza kwenda kurua Faisal, kwenda huku. Si wenyewe hapa njoo tunasemaka tunakuwa kwa maombi. Mwenyewe kuna wake, hata kama mna maombi yakatanashoka, yataona kama ifo atumikishe kwa makuta. Hata kama mnamwambia lete ile makuta tujenge kanisa, sema hapana. Mungu anakusaidia na wewe unajisaidia hako. Ni njoo angali na makuta. Biblia inasema ule mama alikuwa na pesa. Ile pesa yake yote. Kumbe mtu anaweza kuwa tajiri na anakuwa maskini kwa sababu ya maumivu ya mwili, kwa sababu ya magonjwa na kwa sababu ya maproblem. Usikachekake mtu kama maproblema, ujue kama kesho na wewe itakuwa hii. Bwana, kama mtu yuko mu mateso, kompatiri pamoja na yeye. Na kama yuko muraha, atakukumbuka kwa alikuwa kama mateso na wewe ulimkumbukaka. Nakwambia kila kitu kyote mtu anapitaka mu magumu, anapika eko mu magumu, anapika licho. Hata mtu anafisha Bwana, analiaka licho mweko nalia licho mweko naangalia bibi banakui. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa na mali, mali yote ikaisha. Ndio maana nasemaka hivi, usijivune chini ya jua, haujue vya kesho. Biblia inasema ne te vante pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Usijivune juu ya kesho, haujue kesho itakuzalia nini. Inaweza kuzalia vya mzuri, wala inaweza kuzalia vya mubaya. Acha neema iko hapa. Mungu kesho akuzalie vya mzuri katika jina la Yesu. Mama akakuwa maskini, na kama mtu anakuwa maskini alikuwa tajiri, anakuwa na ma comportement mwa hivi. Msinyone hivi, na mimi nilikuwaka. Unakumbuka ukiona tule mbaraka wa zamani, na mimi nilikuwaka amo, hata kama alishachoka, alishashoshoka, atasema vile alikuwaka. Na kwa alikuwaka litisha watu. Kuko watu walishia kule. Huyu mama akafika mwisho. Na yeye sasa akapata habari ya Yesu. Akasema, nilisikia kulikuwa kipofu, ule kipofu ule Bartimayo nilimsikia alipona. Nikasikia hivi. Ye peke akakamata decision kusema, nikienda tu kuonana na ule Bwana, sina lazima ya niombe. Nikigusa tu pindo la vazi yake, hey Bwana, najua tu mitapona. Unajua kama mtu ana tena na makuta, anaenda kuzala imani kwenye imani haiko. Anaweza hata kulala na analote una makuta ya mingi na makuta ana nayo. Anashtuka njoo, ilikuwa ni ndoto. Kwa sababu gani? Mkichwa alishachanganyikiwa. Na kama mtu anapita hapa anashukuru Mungu, analia machozi. Usimcheke, ujue vya kesho. Mimi nakwambia dunia iko na mambo.
Ishi pa dunia utaona mambo. Wala ukomale uzale batoto utaona mambo. Na kwenye ulijuaka kutoka problem kutokea problem. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama iko pale na yeye na decision ya hakuna hata mtu anajua, hakuna hata Yesu asema Yesu wa watu wakajifofile nyuma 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 mwile kundi ya watu, akaenda kugusa kupindo ya vazi. Mimi nasema pale pale akapata uponyaji. Ndio maana nilikuwa nakwambia muibada uprofite au maximum mukila baraka, kwa sababu unaweza kuchuaza kama ibada inaanza utabarikiwa, lakini mara ni kipindi utabarikiwa na uko distrait na hautabarikiwa. Nashukuru Mungu, mama alisema nashukuru waimbaji kwa sababu wanapoimba wanatutiaka moyo. Donc c'est-à-dire kama mtu yuko mu difficulté iko na lazima bamutie moyo. Huko nasikia. Ndio maana wewe muimbaji hapana kufahamu zao huku. Hapa pako theatre hapa. Ni kwa kutiana moyo.
Badiakre munitafutie matelefoni, ko naona watu biko banatache mkanisa. Musimame munikamatie hazo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anajua nitapona. Alipogusa tu pale akapona. Nilikuwa nasema mkila kipindi, unajua kuna wakati unajiulizaka hii louange ilikuwaka wala haitakuwaka wala njoo inakuwa. Kwa sababu kama unaona binakolea pale pale, uikoleze kwa sababu pale pale Mungu naye kumbile vile vile. Na vile vile ndio anataka kusaidia. Ndugu mmoja ndio aliniambiaka hivi, ndugu, saa mlikuwa mnaimba tu, nilikuwa nasikia douleur moya hapa nani, après kuimba ile douleur ikapotea. Mimi sijui kama kulikuwa mkono mmoja ilienda kukamata ile douleur ikaipoteza, me Mungu yeye pekee ndio anajua. Na ndio maana tunasemaka baimbaji, Mungu batumishi ya Mungu. Mjikamate mzuri, Mungu batumishi ya Mungu na Mungu anamijua. Imagine Daudi ndiye alikuwa mwimbaji sanyie. Bwana Yesu asifiwe. Ba mama, wakati ingine naangaliaka ba mama kama wanajipanga hapa. Biko naimba, biko naimba. Sikia kweli kweli. Ni juu tu bayama, hatuna wakati na sisi tungete tupa mleto twende kaimbe. Kwa sababu kila kitu kinakuwa na wakati wake. Kitu kinakuwa na wakati wake. Hapana kusema mune babi na mnatusaidia sana. Sana. Hata mtu tu anazarawa kanisa, atochomoke kule mama hapa na baba beko naimba. Atasema Mungu mzamule. Si ni watu wazima beko naimba na wanajua biko nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ule mama akapona. Alipopona tena, mimi nilikuwa najiswali kwa leo. Leo ule mama angelikuwa mkanisa, anakuja anakugusa, kisha anapona, kisha wewe unapungukiwa, kwa sababu Yesu alipungukiwa. Utasema huyu mama ni wai. Ehe. Uniite mchawi, uniite nini, lange nishafanya nini? Na vingine Mungu anafanyaka vile sababu gani? Ajitumikie yeye peke. Ule mama kwa ataka atachenge ya bulozi. Kuku ingine nguvu inatoka kwa sababu inakutana na difficulté moja hivi inavifyoza yote. Imagine mtu sa Yesu mzima anasema nguvu nilikuwa nayo, discussion inaja pala Yesu na Petro, nguvu inanipunguka, hakuna mtu ananigusa na ananigusa baba ya ma Yesu. Mungu ni yeye, si ni mihali. Kulilamuka yeye kwanza. Aba wote kuna kugusa gusa, mtu kusema anakugusa, tunakugusa hii masiku yote. Mtu ananigusa. Wa watu akachomoka. Mie huyu. Ni nini? Nilikuwa navuya damu miaka 12 na nimepona.
Ha, binti yangu, imani yako inakuponyesha. Wende zako, Mungu akubariki, umepona. Wabatu shakufanya nini? Ashapokea uponyaji wake. Atabakia tena pale. Na ndio leo tunaona mkanisa walishapona, iko sawa hospital general. Zala na mbango banajiende. Hapana, wakati wa Yesu unabarikiwa humu, bakia humu kwa sababu ya vya kesho. Kule utenda batakuloga. Mwenyewe kulogaga uye hayakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ule wa mama wa watu alipochomoka tu hivi, ule baba ya Yairo ndio anakuwa kumwambia nini? Binti yako amekufa. Eh Bwana, pale pale ndio nasikia sema tumaini yote nafanya nini? Inaisha 0 0 0. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Matumaini yote inaisha. Acha nikuambie hivi. Hata kama Mungu alimtendea ule, Mungu akamtendea ule, kwenye unaanza unataka kutendea, njoo mwingine Mungu anamtendea. Ujue kama Mungu anakujua, hata kama wewe ujijue, nao atakutimizia tu. Unajua hii vitu vya mandoa binaonaka saa mandoa ni ya watu mwa fulani. Eh bwana, mandoa humu ni ya watu yote. Hata ulishakomala utaolewa tu. Usipopenda kuolewa tutakuolewesha kungufu. Wende kubunyumba. Wende kubunyumba we. Uishi na wewe raha ya bunyumba. Na vya kuolewa haiko vya masura. Haiko vya kujua kuongea français. Haiko vya buyana. Kile kina ni kia sura mubaya. Vya kuolewa ni mapenzi ya Mungu. Na kwenye kuko agano njoo na visukumaka mbio mbio. Wende kaolewe we. Uishi raha bunyumba. Kwa sababu mtu mwenyewe anawaza kama kuolewa anaingia mbinguni, uende ingie mna uone vile vinakuwaka. Ndoa yangu sitaita watu. Sawa, hakuna hata problem. Sawa, utapata magumu, utakuwa kututafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kazi, papa, kazi hata kama balikuloga wanakutia chini ya mai, utapata tu kazi. Kwa sababu Bwana wa agano anaposema neno mpaka alitimize. Aliponenepesha hii kanisa, byako ndo atabishindwa. Ule kuja kanisa natokee. Anaweza. Siku unaona mtu mwenye alipata diploma. Huyu naye anaweza pata diploma. Huyu anaweza naye kupata grande distinction. Maana yake anaweza. Na kama anaweza atatimiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujenga. Atakupatia nyumba utajenga. Kwa sababu aliposema atatimiza tu. Na hakuna miaka ya kujenga. Yeye pekee anajua wakati na majira ya kukupatia vyako. Hata kama mimi sivijue, hata kama vivifunue, kwa sababu na hivyo mwanamke alikufunuliwa, lakini alijua wakati umetimu wa kutimiza na akatimiza. Unajua Mungu eko multisystem. Anaweza kuona una kiburi, anakuima kwanza Bwana. Unazogea, unazogea. Unaolewa kwa kufa kwa sababu kiburi si vile. Ase na mamoye nadai. Kisha kuna kudai, unakuwa mpole, unatulia. Unaingia mbunyumba, hauna baba. Njoo nasema papa angekuya hapa angeona hata hivi. Si ndio tukupale tukunaviona na tunakula bugali. Basi ni mapenzi yake. Ni mapenzi ya Mungu. Sasa utaingia mubule bunyumba, utatulia sana. Utakamata bwana yako sababa yako. Njoo kube wengine bayakomala bangali banaona papa na mama. Na ndio maana mimi naambia mwanze kubadilika. Au utakuwa na baba yako na mama yako kila siku.
Unajua mie Mungu alinitoa Lubumbashi akanitupa huku. Mimi najiuliza Mungu, mtu anakuwa saa vile ko des années des années mtu hana, unatumainia Mungu na unatumainia ba mkanisa basi. Ndio aliona ndani yangu mko mabeki kwenye mimi naikaliaka mimi natembelea. Kumbe nifanye mabeki ni yangushi. Sana angushe ile mabeki ni kumtumainia sa Mungu. Na kama naomba ni kuomba sérieusement. Kulia sérieusement sa mtoto. Sababu gani? Ya, si, kama nipatie nata nipatie. Uko nafanya muzanjo ungali naona ko ungali na watu uko na kuona unaonea kwa watu. Lakini kuna siku utafuta Mungu kweli. Unalia kweli, unaomba kweli. Sababu gani? Hauyakomala. Na Mungu yeye pekee anajua wakati na majira. Unaweza mkamata Bwana sasa ni Mungu. Sababu gani? Unajua huyu akikufa mimi naishia pale. Mimi naishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize kwanza. Mungu akikamata na turudisha shebote tunakuwa bajene. Tunakuwa kisha anasema sasa mwanze kuoa. Tutaoa wawili tulikuwa nao. Juu ya nini? Na Mungu anaturudisha, anarudisha ba mama. Banakuwa bajene kisha banataka kuolewa. Bataolewa na babwana walikuwa nabo. Juu ya nini? Simubadilike. Lakini mwenyewe uliolewa naye ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anajua, anajua, anajua. Unaona hiki kiato nikikamata kia kabambi kitanichipwaye. Lakini anajua nimero yangu na nenda tembea naye. Hata kinaenda hivyo na nimero yangu kama ni kia kidogo kitanitesa. Na ndio maana Mungu anajuaka wewe una tabia fulani na vitu fulani na kuwetea wa fulani wa tabia fulani. Ndio maana ukitaka kuolewa tafuta mapenzi ya Mungu kama ungali jeni. Mungu ukitaka kutafuta sura utapotea. Tafuta mapenzi. Si tu kama kuna nabii. Mimi niliokolewa, nilipokea Yesu depuis nonande. Na baba yangu wa kiroho alikuwa nabii. Mimi najua necessité ya unabii. Unabii huu. Maana yake mimi nasema kama hakuna unabii, tunaweza kwenda saa hakuna friend kwenda ovyo ovyo. Kila kitu mtu ana Mungu anasema kwa unabii kinatimilikaka. Kwa sababu ni kinya alipanga mkonsei yake. Jina la Bwana libariki. Yeye nasema Yairo banamwambia binti yako anakufa. Yairo akapola. Akose angekuwa na mamlaka ya kumbloke ule mwanamke mwenyewe alikuwa na problemu ya damu, ya kuvuja damu, angemwambia hii yote ni weye na binti yangu anakufa. Sijui vitu tunasemaka. Eh bwana, mahitaji yangu haijibiliwe juu yako. Haiwezi jibiliwa juu ya fulani. Nijui Mungu anajua wakati na majira atakujibia. Na hakuna Mungu anajua tu sasa nikijibia hapa sitajipa utukufu, lakini nikijibia siku fulani utukufu utaendea. Na ndio maana mtu anakosa comportement wakati ya kushukuru. Unajiuliza huyu mama anakufa nini? Anakosa comportement kwa sababu hangelijua kama angefikia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikia sasa majibu ya Yesu. Usiogope, amini tu. Yairo alijua huyu papa mubya kuomba eko ngufu, lakini siasikia vya kufufula watu. Alipomwambia amini tu, Yairo hana ya kufanya, kwa sababu kinabakia ni kwenda kuzika. Twende kunyumba, nikumbeba Yairo sasa vile kitunga. Wanafika kunyumba. Walipofika kunyumba sasa, asema akakamata musika akamwambia talita kumi. Asema jeune fille, mimi nakwambia lamuka. Kaona tu musika anafungula macho analamuka. Kumbe kuku muujiza yulu ya muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Kuku akili yulu ya akili, muujiza yulu ya muujiza, utendaji yulu ya utendaji. Eh Bwana, inawezekana hayakujibu leo kwa sababu atakupatia ushuhuda moya kata na shoka. Akosa unisikii. Pourquoi est-ce kujibie leo? Anajua wakati ya uyaenea nitamfanyizia kitu Sasa kile nilifanyia Yairo, mpaka Yairo atekala kimya na vizazi na vizazi na watu na watu wenye walikuwa wanacheka hawatachekaka tena. Biblia inasema sasa walifika kwa Yairo, watu walikuwa wanacheka, kwa sababu kazi ya watu ni kucheka tu, kucheka tu kwa sababu ya mateso ya wengine. Hakuna roho ya huruma, roho ya huruma haiko tena. Umuulize kwa mwenye pembeni, unakuwa na huruma. Unaweza fika hata kwa mtu iko na bugali anabuficha, na wewe njale isha kupekenya. Maana mtu unajiuliza kama huruma ile na hii siku ya leo tulie na wanaolia ni tuko tu mukrize. Uko mukrize kweli? Saidia watu. Haujue ile mbegu unapanda leo kama utaivuna siku gani. Mara watoto yako wataivuna, mara wajukuu yako wataivuna, kwa sababu ulitendaka mema. Jina la Bwana libariki. Jina la Bwana livume. Acha nikwambie, tenda mema wakati ungali na okazio ya kutenda mema. Usiangalie vitu vinaishaka, lakini watu banakukumbukaka na kwenyewe haungewaza hata unaweza kukumbukiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yairo wanamupatia binti, binti anafufuka. Mumutafutie chakula, banamtafutia chakula. Najiuliza, entre ule mwanamke alivuya damu na ule binti mwenye alifufuka, fasi gani kulikuwa fete? Unajua vingine Mungu anaweza kukutimizia, kumbe nyuma ya kukutimizia pale peko kabambi ya utukufu moya yenyewe mpaka utajiuliza ni mie wala haiko mie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu kama anataka kukuinua wala kufanya kitu kia kukushangaza, atakifanya mpaka na prepare na vinumbi na vinanda, mpaka watu wanasema eske ni yeye wala haiko yeye. Wakati mwingine unaweza kufikiria sasa ataleta dote, bataleta tu kikawaida, lakini watu wanaangalia magari na anja kumpaka kule, eske ni mtoto wa ule papanjo anaolewa wala hapana? Ni kwa sababu yeye anapenda kuleta ile utukufu kwako wewe. Na Mungu acha aitwe Mungu kwa sababu anapenda kufanya vitu zaidi ya mafikiri ya wanadamu. Mie mwenyewe miko nasimama hapa. Ningekupatia picha yangu ya mbele. We, bana utaanza nicheka. Ilishapita. Sasa ni ma 3 pièces. Hii. 3 pièces sasa ya kuhubiri nayo hapa na kuleta ushuhuda. Basi. Si mimi nakwambia 97 mimi natoka kwetu miko mie peke. Maana huko unalala kama kanisa, unalala kwa watu, unakula kwa watu kusa kipepeo mwa hivi, lakini Mungu yuko nakufasone. Yuko nakufasone. Leo nana kuikalisha kwako. Unaekana na bibi na watoto. Hawezi kusema Mungu merci. Mungu merci. Namwambiaka merci, merci tena merci. Kwa sababu haingelikuwa wewe kama mimi nishakufa. Tena usemi mwingine unasemaka ananiambiaka hivi. Unga ilikuwa unanitumikia kama ulishakufa zamani. Asa kama unakataa kumtumikia Mungu, mimi nitamtumikia. Kwa sababu nina akiba ya kupata uzima katika kumtumikia Mungu. Unafikiria baba mama beko na nguvu ya kuimba. Banajua katika kuimba kuna akiba ya ulinzi na uchungaji, Mungu atabachunga. Na hawa mama Mungu atakumbuka maisha yao na watoto yao na majamaa yao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Habakuki anasema mimi nakaa kuzamu yangu. Kenye mimi nakuomba uikale kuzamu yako. Mwimbaji ikala kuzamu yako. Mama ikala kuzamu yako. Baba ikala kuzamu yako. Ili uchunge mkono ya Mungu. Yenyewe kuna kwa kukutendea vya ajabu. Yenyewe italeta. Kuna wakati mwingine Mungu anatenda, anaingiza na mkaya ba enemy baridi. Mnaingia chair de poule. Frère, Hii mabiro yote watu wanatumika kama haiko tu yabo. Mungu ako na kapasite ya kutosha mtu mubiro yake na anakuikalisha pale, ikala na unaikala pale. Au kusikia ushuhuda ya mchungaji. Mtu anamleta na mtu akamfundisha anglais na formation tena. Tena nenda papa, una Angleterre? Una Angleterre muinchi ya wazungu. Si tunaonaka tu ku television. Hata tunatoka hapo unafika tu Kinshasa unaanza tu kushangala shangala. Kuna angalia angalia, kuna angalia angalia. Sasa unashtuka no nisiangalie mbaya basi gani mgeni mgeni. Yaya mbote. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanyia kitu moya mpaka unajiuliza eske ni mie wala haiko mie. Ikala tu kuzamu yako. Dada ikala kuzamu yako. Baba ikala kuzamu yako. Uchunge mapenzi ya Mungu. Huyu Mungu wa Moizi mwenye niliona kuna tenda vitu vikubwa, mwenye niliona mambo ya ajabu. Bwana Mungu atakukumbuka. Mungu atakupatia kazi. Mungu atakupatia ndoa. Mungu atakuponya. Mungu atakuinua na Mungu atakubariki. Na ndio maana kama niko hapa bado yuko nashuhudia, nasemaka asante Mungu umebatendea hapa. Kesho ni yangu. Kwa sababu vyenye vya leo ndio vilifunuliwa, vya kesho vinajua ndio nani? Mungu. Na vya kesho ndio nani? Vyangu. Sema vya kesho ni vyangu. Vya kesho ni vyangu. Hapa leo unalala, kesho unakucha, utakutana tu na muujiza wako. Kwa sababu kama mimi nasema kesho, c'est peut-être après une minute, après 2 minutes, après 5 minutes, après un jour, après un mois, mais utakutana tu na muujiza wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki. Amen.